Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote ambapo umepata neema ya kunisikiliza, mahali popote ulipo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kutoka madhabahuni na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninayo furaha tele sana sana mimi kuungana na wewe tena leo hii hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Na hata sasa tunauona wema wake, hata sasa tunaziona fadhili zake, hata sasa tunauona ukuu wake kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tumaini unanipata vizuri, unanisikiliza vizuri. Unanijulisha tu kwenye comment hapo kama sauti yangu inasikika vizuri mahali ulipo. Haleluya. Amen, amen, amen. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninafurahi, ninafurahi sana. Hatimaye Mungu ni mwema, ametujalia tumeipata siku nyingine tena hii. Na nimekuwa nikizungumza hivi, nimekuwa nikikumbusha mara kwa mara ya kwamba kila unapoipata siku mpya ama kila unapopata neema ya kuanza siku mpya na kuikamilisha siku, manake kuna fursa nyingi sana ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Mungu haangalii tu siku ambayo amekupa, anaangalia kitu ambacho unatakiwa ukitende ndani ya hiyo siku. Kwa hiyo wale watu ambao wanazipoteza siku zao, yani wewe tu kumekucha, umechukulia kawaida, mchana, jioni, usiku unarudi kulala, umebaki kwenye same cycle, ni kama unapoteza sana kwenye ufalme wa Mungu. Kuna vitu unapoteza. Mungu hajakupa siku uitumie vibaya. Don't waste your day. Usipoteze muda wako, usipoteze siku yako. Manake unapopewa siku, kuna task, kuna jukumu, kuna kazi ambayo unatakiwa uifanye ndani ya hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakati mwingine labda unaweza ukasema nafahamuje ama najuaje ama nitaelewaje sasa ni kazi gani ambayo natakiwa niifanye? Ndo hapo sasa huenda hata mimi nisijue, lakini go back to your creator. Ndo maana nimekuwa nikisisitiza mara zote kabisa kabisa, kaa zungumza na Mungu. Mwambie Mungu wewe ni nani? Yani mfano mimi nazungumza na Mungu, namwambia Mungu mimi ni nani? Natakiwa nifanye nini hapa duniani? Kitu gani ambacho natakiwa nikifanye? Natakiwa nijishughulishe na nini? Manake wakati mwingine tumekuwa tukipoteza energy zetu, tumekuwa tukipoteza muda wetu, tumekuwa tukipoteza rasilimali tulizonazo kwa sababu tumekuwa tunafanya majukumu mengi na mengi sana kati ya hayo majukumu hayatuhusu na hayatengenezi kesho zetu. Lakini watu wako busy sana. Na ukauliza ni busy for nothing. Yaani mtu yuko busy sana sana sana. Atagusa hiki yani wewe haujaumbwa. Sasa naona sasa napelekwa kwenye somo la kusudi. Wewe haujaumbwa kufanya kila kitu duniani. Haujaumbwa kufanya kila kitu duniani. Yaani naomba nikupe huu mfano. Ni kama tu vile ambavyo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la vifaa ambavyo tunavitumia labda majumbani mwetu. Unaelewa ninachokizungumza? Tuchukulie mfano labda friji. Si ndio? Una friji nyumbani kwako. Manake friji aliyelitengeneza hajalitengeneza friji kufanya kazi mbalimbali. Leo hii tukilikuta friji lipo jikoni linapasha chakula, mimi na wewe ni lazima tushangae. Kwa nini friji linapasha chakula? Unaelewa? Ama kwa nini microwave inapooza kinywaji ama inapooza chakula ama inapooza kitu chochote kinakuwa cha baridi kabisa kutoka kwenye umoto? Ni lazima tutashangaa mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kitu maalum kilichoumbwa kufanya ama kutengenezwa kufanya kazi fulani unakuta kinafanya kazi nyingine. Leo hii friji linakuwa kabati, tunakuta kuna nguo mle ndani. Mimi na wewe lazima tutashangaa. Maanake friji limekuwa designed kwa ajili ya kufanya kazi fulani tu specific kabisa. Ukitaka sehemu ya kuwekea nguo kuna kabati. Ukitaka sehemu ya kufanya kitu gani ama kifaa cha kufanya kitu kingine kuna kitu kingine. Yaani kila kitu, na ndo tulivyo wanadamu pia. Wewe haujaumbwa na hauwezi ukafanya kila kitu kwenye maisha yako. Utajikuta unapoteza maisha yako, unapoteza muda wako, na wakati mwingine unapoteza hata fedha zako. Unajikuta sio kila biashara unatakiwa uifanye. Sio kila mtu unatakiwa uhusiane naye. Sio kila kampuni inatakiwa ikuajiri. Unaelewa vizuri?
Sio kila taski, sio kila jukumu unatakiwa ulifanye wewe. Ni lazima ifike mahali ujitambue. Utakapojitambua utajua wewe umeumbwa kufanya kitu gani na wewe umeumbwa kupita njia gani. Wengi sana tunapita njia ambazo sio zetu. Wakati mwingine tunaenda kwa sababu tunawaangalia watu. Unamwangalia Innocent amefanikiwa, amepita njia hii, ngoja na mimi nipite njia hii, huenda nikafanikiwa. Unaanza kupoteza siku zako, unapoteza muda wako, unapoteza miaka yako, na kumbe sio njia ya mafanikio yako. Hii ni njia ya mafanikio ya Innocent Mashauri. Mwingine anamtazama nani, anasema mtu huyu namtazamaga kwenye TV amefanikiwa, kumbe naye anaimba, ngoja na mimi nianze kuimba. Unaanza kuimba, kumbe haujawa designed kwa ajili ya kuimba. Unajikuta una struggle sana kuimba, unahangaika sana na hakuna kitu chochote ambacho unakipata. Haya maisha tumeyaishi. Mimi sizungumzi kitu ambacho kipo tu hewani, hapana. Ni kitu hata mimi nimeshawahi kuwa hivyo. Nimeshawahi kuwa mtu wa kujaribu vitu vingi. Kati ya watu ambao wamewahi kuwa busy katika kazi na katika majukumu, hata mimi naweza nikatoka mbele nikasema nimewahi kuwa hivyo. Lakini hakuna kitu nilipata. Hata ukaribu na Mungu sikuwa nao, kwa sababu nilikuwa too much busy. Nilikuwa very busy. Lakini nilishindwa kuelewa nimeumbwa kwa ajili ya kufanya kitu gani. Mimi nipo duniani kwa ajili ya kufanya jukumu gani? Nilikuwa sijatambua hilo. Maana hata na wewe utakapopata nafasi ya kutambua wewe ni nani na umekuja duniani kwa ajili, kwa sababu haupo duniani kwa bahati mbaya. Labda tuzungumze hiki kitu. Haujaja duniani kuzurura. Mungu hajapoteza muda wake kukuumba, kumuumba mtu kama wewe kwa mfano wake mwenyewe kabisa. Akakupa pumzi, okay, akakulinda kipindi chote, umeumwa akakuponya, kuna ajali zimetokea ukatoka salama. Yani kuna ulinzi mbalimbali ameendelea kuweka kwenye maisha yako, sio kwa sababu ya wewe kupoteza muda hapa duniani, sio kwa sababu ya wewe kukaa tu vijiweni na hakuna kitu unafanya, sio kwa sababu tu ya wewe kukosa hata muda wa kumtafuta Mungu na kumuuliza wewe ni nani. Hapana, Mungu hajapoteza muda na hakupoteza muda kukuweka wewe hai mpaka leo hii. Unaelewa ninachokizungumza? Hakikisha mtu wa Mungu. Sasa itakuwa kuna kitu Roho Mtakatifu alitakiwa kumsaidia mtu hapo. Naona kila siku sasa kuna vitu tunakuwa tunaanza navyo ambao vinatutengeneza na vinatupeleka mahali. Somo la kusudi ni pana na nadhani tutapata muda. No, namuomba Roho Mtakatifu atupe hii neema tuje tuzungumze kwa undani sana, kwa sababu watu wanahangaika sana na wanashindwa kuelewa wao ni kina nani. Who are you? Wewe ni nani? Kwa nini upo? Kwa nini upo mpaka leo? Umeumbwa kufanya nini? Jukumu lako ni nini hapa duniani? Na kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye na ukizingatie? Ni vitu ambavyo tutavifuatilia kiundani sana, kiundani sana. Lakini kwa sasa naomba turudi kwenye ratiba yetu ya madhabahuni. Leo ni siku ya 13. Ninazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili yako pia ambaye umepata neema, na ni neema ya kipekee kabisa kujoin, kujiunga katika ratiba hii madhabahuni kwa lengo la kuendelea kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Tunaambiwa tumtafute maadamu anapatikana, maana huenda kuna nyakati tutakutana nazo na huenda tukamtafuta na asipatikane kirahisi, na hata wakati mwingine tusimpate kabisa. Nyakati hizo zinakuja. Kwa hiyo ukitengeneza mazingira yako mazuri leo ya kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, maanake unajitengenezea mazingira yako mazuri kwa kesho. Hii si kwa faida yangu tu, hata ni kwa faida yako pia. Hakikisha unalizingatia hili jambo. Leo ni siku ya 13 ya mwezi wa 9, mfungo wa siku 30. Tuko madhabahuni, bado tunamtafuta Mungu, bado tunamlingana Bwana, bado tunatamani atutendee wema wake, bado tunatamani majira yetu yabadilishwe, yale majira ya machozi, yale majira ya vilio, majira ya mateso, majira ya mahangaiko, tunatamani yabadilishwe kabisa, nasi tuingie kwenye msimu mpya. At least tuanze mwezi wa 10 kwa kicheko. At least tuanze mwezi wa 10 kwa biashara nzuri, tuone biashara zetu zinapanda. At least kuanzia mwezi wa 10 ndoa zetu zikae stable, ziwe sawa. At least kuanzia mwezi wa 10 basi magonjwa yote yawe yameondoka kwenye miili yetu. At least mwezi wa 10 na kuendelea basi tuanze kutoa machozi ya furaha, sio kuendelea kulia kwa huzuni. At least tuweze kujitambua kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea, manake kuna mambo yanakwenda kutengenezwa. At least kuanzia mwezi wa 10 basi tuone tumelipa na tunaendelea kulipa madeni yaliyokuwa yakitutesa kwa kipindi chote. At least kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea, uchumi badala ya kushuka uanze kupanda, manake tutaanza kuona tunabarikiwa na Bwana, tutaanza kuona madirisha mbinguni yanafunguka, tutaanza kuona neema ya Kristo iko mbele yetu, kwa sababu ataongoza hatua zetu, anabariki kazi za mikono yetu, anakwenda kutupa ushindi, kwa sababu ni yeye pekee anayetupa nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Innocent Mashauri, ni Pastor Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana kwa kujiunga nami kwenye madhabahu takatifu, madhabahu ya siri za Biblia.
Ni madhabahu ya Mungu mwenyewe, na lengo pekee ambalo tunalifanya hapa ni kuachilia maarifa ya kimungu, maarifa ya kimungu, maarifa ya kimungu kwenye ufahamu wako, maarifa ya kimungu kazini kwako, maarifa ya kimungu kwa watoto wako, maarifa ya kimungu kwenye ndoa yako, maarifa ya kimungu kwenye huduma yako, maarifa ya kimungu. Unapopata maarifa, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake maarifa ambayo tunayaachilia madhabahuni yanatengeneza mazingira ya wewe kutokuangamizwa na dunia, kwa sababu utakuwa unajua ni tekniki gani na mbinu gani ambazo unapaswa kuziishi ama mifumo gani unapaswa kuishi hapa duniani ili uepukane na majanga na madhara ambayo yanaachiliwa na ulimwengu. Maneno mengi dunia inazungumza, lakini tunavyoachilia maarifa ya kimungu, manake tunatengeneza sauti ya Mungu kwenye maisha yako ambayo itakuwa inaipiku sauti ya dunia. Sauti ya dunia inazungumza uchumi unashuka, lakini sauti ya Mungu inasema utapita katikati yao. Sauti ya dunia inasema kwamba hautatoboa kwenye huu ugonjwa, lakini sauti ya Mungu inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sauti ya dunia inasema halitawezekana hili, lakini sauti ya Mungu inasema aaminie yote yanawezekana. Sauti ya dunia itazungumza mambo ya kushindwa, lakini sauti ya Mungu itazungumza mambo ya kuweza. Manake tunapaswa kubaki na sauti ya Mungu inasema nini kwenye maisha yetu. Acha kuisikia sauti ya dunia. Acha kusikia ulimwengu unazungumza nini. Ulimwengu hauwezi ukaprovide kitu bora kwenye maisha yako. Ulimwengu hauwezi ukaachilia kitu sahihi kwenye maisha yako. Ulimwengu mara zote unaachilia mabaya. Ulimwengu mara zote unaachilia vitu vya dhiki, maana neno lake linasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Maanake kitendo cha kujipa moyo ni kitendo cha kutega sikio lako kusikia Mungu anasema nini katikati ya dhiki ambayo unakutana nayo. Na ndio maana anasema hata mjapopita katika maji mengi, mjapopita katika mwali wa moto, mjapopita katika moto, manake ni kwamba hata mwali wa moto hautawagusa. Ni kweli mtapita, lakini sauti ya Mungu inasemaje katika mapito yako? Sauti ya Mungu inazungumza nini katika shida yako ya ndoa? Sauti ya Mungu inazungumza nini katika changamoto kwenye masomo yako? Sauti ya Mungu inazungumza nini katikati ya kushuka kiuchumi kwenye mambo yako? Sauti ya Mungu inazungumza nini kwenye ugonjwa wako? Sauti ya Mungu inazungumza nini? Kama anasema jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kama Yesu Kristo aliushinda ulimwengu, okay, nikurudishe kwenye neno lingine. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Okay, nikupeleke tena kwenye andiko lingine. Anasema sisi tuko ndani yake na yeye yupo ndani yetu. Sasa kama yeye aliushinda ulimwengu na sisi tupo ndani yake, manake na sisi tumeushinda ulimwengu. Sijui kama nazungumza na mtu na anaelewa ninachokizungumza. Haya ndo maarifa ya kimungu ambayo tunayaachilia hapa madhabahuni. Haya ndo maarifa ya kimungu ambayo madhabahu ya siri za Biblia inaachilia mara zote. Nasi tutaendelea kuachilia haya maarifa, nasi tutaendelea kuyaachilia kwenye maisha yako, nasi tutaendelea kuyaachilia kwako hata tutakapoona neema inachipua, inachipua ndani yako, inachipua ndani yako. Hili ndo jukumu tulilonalo madhabahuni, kuhakikisha tunaachilia maarifa ya kimungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu ambayo inaendelea kutuhifadhi salama. Naona sasa nimezungumza kuhusiana na sauti ya Mungu, na ndo kitu ambacho sasa Roho Mtakatifu ametupatia tuzungumze kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya laana na namna gani tunaweza tukaziepuka kwenye maisha yetu. Kama ni kuomba, tunapaswa kuombaje? Aina ya maisha tunatakiwa tuishi vipi ili tuweze kuondokana na laana ambazo wakati mwingine waliotenda, walioshiriki ni mababa na mababu na mabibi, lakini mwisho wa siku sisi ndo yanatupata haya yote. Sisi ndo yanatutesa. Sisi ndo yanatuangamiza. Sisi ndo yanatuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilipata nafasi hapa madhabahuni na Roho Mtakatifu alitupitisha mahali, nikazungumza sana kuhusiana na laana mbalimbali. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikizungumza siku ya jana, nilizungumza umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Manake mara zote kiti cha enzi kimekaa kinasubiri sauti ya mtu. Kinasubiri sauti ya mtu. Na ndio maana tumeruhusiwa kuomba. Manake kuomba ni kusikika. Kusikika. Manake kiti cha enzi kinasikilizia. Nani anaomba? Anaombaje? Anaomba nini? Nani atendewe? Nani anabidia kuomba? Yaani kiti cha enzi kinasubiri sauti ya mtu, kinasubiri. Hasa mara zote unapokuwa unasema uko busy na kazi na hauna muda wa kuomba, mimi sielewi.
Mimi sielewi, mimi sijui ratiba yako ikoje, lakini kitendo cha kukosa muda wa kuomba ni kitendo cha kuona maombi hayafai kwenye maisha yako. Hakuna excuse katika maombi. Hakuna excuse katika maombi. Kama unapata muda wa kuoga, kama unapata muda wa kula, kama unapata muda wa kutembea, kama unapata, manake inawezekanaje ukakosa muda wa kuomba? Inawezekanaje ukakosa muda wa kuomba? Unaposema hauna muda wa kuomba, maana yake halisi ni kwamba maombi sio kipaumbele kwenye maisha yako. Hili ndio jibu nimekupatia. Mtu anayesema sina muda wa kuomba, mtumishi siwezi kuomba, niko bize, maombi sio kipaumbele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulizungumza swala zima la umuhimu wa sauti yako, ama sauti za watakatifu, ama sauti za watu wanaomcha Bwana. Umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Kuna vitu vingi nilivizungumza pale na wala siwezi nikarudia rudia tena kwa sababu bado tuna safari ya kuendea, bado kuna safari ambayo natamani tuiendee. Leo kuna maandiko mengi sana nitakupitisha, mengi kidogo, na nitatumia muda mwingi kusoma kwa sababu watu wengi pia nafahamu huenda hamna Biblia wakati mwingine kutokana na mazingira mliopo. Wewe ambaye una Biblia, Mungu akubariki, hakikisha unakuwa na bidii sana ya kusoma. Lakini wengine Biblia labda zipo kwenye simu kutokana na mazingira mliopo. Watu wanabanwa sana, watu wako kwenye mazingira ambao wanabanwa sana watu wengi. Kwa hiyo popote pale ambapo unapata neema ya kusoma Biblia, soma. Lakini pia naomba leo nipate nafasi nisikupunje, sitaki nimpunje mtu. Nataka nikusomee maandiko yote yote ambayo yanazungumzia somo tulilonalo kwa siku ya leo. Leo somo letu kwa siku ya leo linazungumzia laana ya kutoisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa wote ambao mnaendelea kujoin, wote ambao mnaendelea kujiunga, asante, asante, asante. Unaweza pia ukaendelea kualika watu, unaweza ukaendelea kualika marafiki, watumie link hii hapo, chukua, watumie kabisa link ya YouTube waweze kujiunga, wajiunge, wajiunge. Tuwe wengi, tuzidi kumtafuta Bwana, tuzidi kupona kwa wingi, tuzidi kupona kwa wingi. Mungu akubariki sana. Tusiwe wa binafsi, tusibaki peke yetu na hiki kitu kizuri. Na ndio maana mimi nilikipata, nimekuwa nacho na nimeshare kwako. Maanake hata wewe unaweza ukakichukua ukashare kwa mtu mwingine, na yeye pia akashare kwa mwingine, na yeye akashare kwa mwingine, na mwisho wa siku tukajikuta tumefika ulimwenguni kote kwa ajili ya kutangaza habari njema. Laana ya kutoisikia sauti ya Mungu. Maanake ni kwamba hata kushindwa kuisikia sauti ya Mungu kuna laana. Na haya si maneno yangu. Kama haujawahi kusoma ile andiko kwenye Biblia, basi mimi nipo kwa ajili ya kukusomea leo. Laana kabisa unaposhindwa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu, laana zipo mbele yako. Sasa wangapi leo hii tumeshindwa kuitii sauti ya Mungu? Wangapi kwenye maisha yetu leo hii tumeshindwa kuisikia sauti ya Mungu? Wakati mwingine tusiwaze tu kwamba kuna laana za mababu na mabibi, laana za kifamilia, lakini kuna vitu ambavyo hauvitendi kwenye maisha yako na Mungu ameendelea kuzungumza na wewe. Mungu ameendelea kutamani wewe ufanye. Mungu ameendelea kukuelekeza, lakini umekuwa mgumu, umeendelea kushupaza shingo yako na umeshindwa kabisa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Manake unapoachilia sauti yako mbele za kiti cha enzi ama mbele ya kiti cha enzi, na Mungu pia huwa anatoa maelekezo. Naomba nikupe hii nini, huu uelewa utanisaidia kuelewa vizuri hapa. Unapoachilia sauti yako mbele za kiti cha enzi, manake na Mungu anatoa sauti yake kukupa maelekezo ya nini cha kufanya ama kitu gani cha kufuata, ili uweze labda kubarikiwa, ama ili uweze labda kuponywa, ama ili uweze kutoka kwenye hiyo changamoto. Sasa tatizo linakuja pale ambapo usipoisikia sauti ya Mungu na kufanya kile anachokitaka. Ni kweli sawa, wewe unaomba, sauti yako inasikika, inafika, inasikika mbele ya kiti cha enzi, lakini sasa kunakuwa kuna ugumu wa wewe kuisikia sauti ya Mungu. Maanake sauti ya Mungu ni maelekezo. Sauti ya Mungu ni maelekezo. Sauti ya Mungu ni maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15. Naomba tuanze mstari wa 15. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15. Nilikwambia Maandiko yatakuwa mengi kidogo, tutaenda kutoka 15 mpaka kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa, tutaenda mpaka, tutasogea kidogo mpaka mstari wa 45. Naomba nipate nafasi nzuri ya kukusomea hapa, na hakikisha unakuwa makini kusikia, kuwa makini kusikia mahali ambapo laana zimetajwa na kwa nini laana hizi zinapaswa kukupata wewe. Kwa nini laana hizi zikupate? Kwa nini laana hizi ambazo Mungu amezitaja zikupate? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tuko pamoja na tunaweza tukaanza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana atakupiga na kifua kikuu, na kwa homa, na kwa kuwashwa, na kwa hari ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu, na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri, na kwa bawasiri, na kwa pele, na kwa kujikuna ambavyo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama upapasavyo kipofu, kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Mstari wa 30, utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usiitumie matunda yake, usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa jingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonwayo na macho yako utayaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililozito usilopata kupozwa, tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine na miti na mawe, nawe utakuwa ushangao wa mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakakokuongoza Bwana.
Mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Utapanda mizabibu na kuitengeza, wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Mstari wa 45, na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Na hili ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sidhani kama nina kitu cha kuongeza. Laana zote hizi zimetajwa. Endapo hautasikia na kuitii sauti ya Bwana Mungu wako, laana hizi zote zitakupata. Siwezi nikaongeza kitu, naomba kwa leo tuishie hapo, ila Mungu akusaidie sana. Mara zote tengeneza mazingira ya kuisikia sauti ya Mungu. Unaweza ukajiuliza, sauti ya Mungu naisikiaje? Sauti ya Mungu inatoka kwa watumishi wa Mungu. Ninavyokupa maelekezo hivi madhabahuni, ni Mungu anasema na maisha yako. Ninavyokufundisha vitu mbalimbali, ni Mungu anasema maisha yako. Anazungumza na wewe. Anazungumza na wewe kubadilika. Anazungumza, na ndio maana tumekuwa tukizungumza sehemu ambayo unatakiwa ubadilike, badilika. Acha kurudi kwenye dhambi, acha kurudi kwenye uovu, acha jeuri, acha kiburi, acha ubishi katika kutoa sadaka, acha ubishi katika kuzuia kwenda kanisani. Hakikisha unaenda kanisani, usijitenge na ibada. Hakikisha unasikiliza mafundisho, usikae mbali na mafundisho. Hakikisha unashiriki mifungo, usikae mbali na mifungo. Hakikisha unatengeneza mazingira ya maombi, usikae mbali na maombi. Hii ni sauti ya Mungu. Usisubiri Mungu aje asikike sijui kwenye dari yako, kwenye bati, li sauti likubwa linakuja, haleluya, haleluya, mimi ni Bwana Mungu. Usisubiri hiyo sauti. Huenda usiisikie kabisa. Huenda usiisikie kabisa hiyo sauti. Maana Mungu sasa hivi anazungumza kupitia kinywa cha watumishi wake. Kupitia kinywa cha watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Unaelewa ninachokizungumza? Mungu anazungumza kupitia vinywa vya watumishi wake. Manake unapodharau sauti ya madhabahuni, umedharau sauti ya Mungu. Ukidharau sauti ya Mungu, hizi laana zipo juu yako. Unapodharau sauti ya madhabahuni, umedharau sauti ya Mungu. Narudia tena. Na unapodharau sauti ya Mungu, laana hizi zitakupata. Surely kabisa, I'm telling you. Laana hizi zitakupata mpaka pale utakapobadilisha mfumo wa maisha yako na kuanza kutengeneza mazingira ya kuisikia sauti ya Mungu, ili Mungu aweze kukusaidia na kuonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kushiriki mfungo wa leo siku ya 13. Bado tunaendelea mpaka tutakapokamilisha madhabahuni siku 30. Mungu wa mbinguni akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Hakikisha tunaendelea pamoja. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yetu ya simu kujiunga kwenye magrupu ya WhatsApp kama haupo kwenye grupu letu ni 0758 70 88 04. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hiyo namba ambayo inaonekana hapo. Hakikisha unajiunga kwenye magrupu yetu, lakini pia unatamani kuachilia sadaka, wala usisite, hakikisha unaachilia sadaka yako kupitia nambari ya simu hiyo, na Mungu wa mbinguni.